Idara ya uhamiaji inapendekeza wananchi wahamasishwe kuhusu umuhimu wa usajili wa vifo na watoto wanaozaliwa baada ya kiwango cha usajili huo kupungua tangu mwezi Agosti mwaka 2021. Ripoti ya hivi punde ya mwaka 2022 kuhusu takwimu muhimu inaonyesha kwamba kiwango cha usajili wa watoto wanaozaliwa kilishuka kutoka asilimia 83.6 mwaka 2021 hadi asilimia 80.6 mwaka 2022. Wakati wa kipindi sawia, usajili wa vifo ulipungua kutoka asilimia 52 mwaka 2021 hadi asilimia 47.6 mwaka 2022, hatua ambayo imetokana na hali ngumu ya kiuchumi na athari za ukame humu nchini.
Some of the reasons why this is happening has been experienced in 2022. We had a very prolonged period of drought. Right now we have El Nino, which is also equally a challenge. So most of the times we were not able, through our teams, especially the chiefs and assistant chiefs, able to reach out to the populations that mostly live in arid and semi-arid areas.
County like Mandera, for example, which serves almost 6 sub-counties, we have only one office. In fact, we managed to open the other one the other day. So we have one sub-county serving more than one sub-county in terms of registration. And that is where we have challenges, especially when it comes to submission of the returns of those who have been registered.
Kulingana na idara ya uhamiaji, takwimu hizo ziko chini ya kiwango kinachopendekezwa na Umoja wa Mataifa cha asilimia 90. Afisa mkuu wa usimamizi katika idara ya uhamiaji James Kianda pia alitoa wito wa kuhamasishwa kwa jamii kuhusu umuhimu wa kusajili vifo na watoto wanaozaliwa licha ya vizingiti vya kifedha vilivyopo.
We will be doing strategies on mobile registration, of course, in collaboration with the national government administrative structures in the country and the Ministry of Health. We'll be organizing mobile registration services in most of those arid and semi-arid areas so that we can be able to bridge that gap.
Idara hiyo inatoa wito kwa wadau wa kimaendeleo na wahusika wengine pamoja na taasisi za elimu ya juu na utafiti ziidhinishe ripoti hiyo na kuitumia katika kufanya maamuzi kuhusu miradi yao ili kuwaelimisha zaidi wananchi.
We are also engaging to ensure that we expand the civil registration service network in the country. At the moment, we are only operating in virtually half of the number of sub-counties we have in the country, but we anticipate to open more offices, if possible to cover all offices within the country, for us to be able to reach every part of this country.
Those are the challenges, and that is why we are saying moving forward, we want to make sure that we have presence in almost all the sub-counties countrywide, so that when these events occur, they're actually reported in good time and we get to capture this information for purpose analysis and dissemination.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.